Awesome, awesome. Hey, what's up, guys? It's just me and my homie here, my day uno. Tunaendelea session yetu tena. I don't know how, sijui jinsi ya kuanzisha hizi video every time. I'm still learning, so until I become an influencer, we will never know.
Okay.
Okay. So unaona screen yangu?
Yeah, sure, naiona.
Okay, so picking up from tulipoishia last time, tulifungua wallet ya Phantom. Sasa hivi I guess leo tuingie tujue leo hii wallet inafanyaje kazi na vitu gani vilivyomo na vitu vya kuzingatia, and then eventually we see if we can load up some money from here. Nice, nice, nice. So as any wallet, so tumefungua kwa widget hapa, unafungua hizi widget yako ukiwa kwenye computer, ukiwa kwenye simu inakuwa ni application kama kawaida. Okay. Key things that I see kwenye kama application yote, unaangalia huko juu kunakuwa kuna information huko juu. You see here, you see your account name, unaweza ukasearch pia assets zilizomo humu ndani na pia I think, oh, what happened? I think hii imeifanya iwe nani, imeifungua tab nzima. Okay. Let me close this again. So let me open it. You still see my screen?
No, I don't.
That's weird. Hapo vipi?
Eh, hapo sawa, hapo sawa.
Okay, nice, nice. So sorry, bonyeza tab hapa ikafungua tab nzima, but I'm only sharing the wallet right now. So in the wallet hapo unaona kuna display ya balance yako, ndio? Huko juu kuna display ya jina lako na account yako, si ndio? Alafu hizi ni assets ambazo zipo unaweza ukanunua ambazo umezishikilia. Kama tungekuwa tuna balance hapa ingekuwa inaonyesha hapa. Sasa inaonyesha hapa dhamana tulizoshikilia hapa chini. Okay? Na nikija huku chini on the bottom, very bottom, I have home hapa nilipo, and then here I can see collectibles, vitu ambavyo nimevishikilia, assets zangu. Hiki kidude cha chini hapa ni sehemu ya kuswap, nahitaji kubadilisha asset moja kwenda nyingine.
Ya kuswap.
Hii browser inaonyesha activity zangu nilizofanya sasa hivi kama wallet yako yoyote. Alafu huku chini inaonyesha meme coins ambazo zipo active right now, vitu ambavyo unaweza kuvinunua sasa hivi. Okay? So yeah, kuna tokens, collectibles na hizi ni trending tokens zilizopo. Kama tulivyoongea last, tokens ni assets za kidijitali ambazo zina thamani tofauti tofauti, right? So the key things you can do, you can receive money kwenye wallet hapa kutoka kwenye nanilia yoyote. So vitu vya kuzingatia kwenye nanilia hapa, kwenye kupokea pesa kwenye blockchain, una vitu viwili, una blockchain yenyewe na una network, and the network it comes from. So naweza nikawa napokea Solana kutoka network ya Polygon au Ethereum au Tron, kama ushakusikia vitu kama hivyo Tron, Osmosis. So hizo ni network kadhaa. So you have to be very careful wakati unapokea account yako, hela yako kwenye, especially kwenye hizi decentralized ambazo sio hazi KYC, to make sure you always always making sure kwamba napokea asset gani kutoka kwenye network gani, ili si you need to align. Ni kama unapokea hela kutoka kwa Voda, si ndio? Na unatumia namba yako ya simu, mtandao gani? Mtandao wa Voda. Sio ukatuma hela kwa mtu wa Voda lakini umetoka namba ya Tigo. Unajua? So that's kind of like a way to think of it, right? So we always make sure we have the right asset, which is, this is a Solana, coming at the right network. Okay? So let's say me, I wanna receive here. I wanna receive some Solana. You see? Kwa ina maana mtu anayetumia inabidi anitumie hii ndo address yangu ya Solana. Nitapokea Solana here from a different exchange, right? Hapo unaona kuna Polygon, naweza nikapokea Polygon. So I'll receive some polygons from an exchange kwenye, so mtu una copy hii and then you send it to. So
Kwa wakala ambayo anataka kutumia, sio?
Ehe, unamtumia hii kama anapokea, kama unataka kupokea Bitcoin unapokea. So you see hapo unapokea asset unayoitaka. Unaweza kupokea Solana, unaweza kupokea Ethereum, kupokea Base, unapokea Polygon, unapokea Bitcoin. These are different ones. You can even search more. Let's say hapo to search Atom. Atom is a different type of a digital asset as well, you see. Hapo kuna Atom AI na nini, so I can saizi sio haziko popular hapa, naweza nika swap tu lakini siwezi kuzipokea. So kwenye account yangu, these are the only things I can receive on this wallet, sababu hizi ndo network ambazo zipo kwenye Phantom.
Kwa mimi ni kwamba namcheki wakala, then nachukua na copy the address namtumia yeye, atatuma nikimpa hela yeye afu yeye anatuma, yaani kwangu inakuwa inasoma na Solana portion fulani, sio?
Umenipata exactly. Sasa kama umefungua account Binance, Binance unaweza kwa kirahisi kama OKC kama tulivyoongelea last time, ndio hivyo. So for example here, let me try to send some test. Hii ndio ile account ambayo nilionyesha sura yake au sio? Let me make sure. Okay, I'm gonna switch to my phone and then wewe una account umefungua?
Yeah, Phantom.
Yeah,
Yeah, I have it. Yeah, I have it.
you have an account on Phantom. So fanya hivi. Nenda bonyeza receive, bonyeza receive. Okay? Alafu chagua Solana, alafu nikopie address yako unitumie, mimi najaribu kutumia hapo upate.
Right.
Okay?
Okay.
And then post it here on the chat
Right.
au Polygon, Polygon.
Yes. Umesema nikupe ya ipi, ya Solana?
Yes, ya Solana.
Okay. Copied. Na kutumia WhatsApp, eh?
Yeah?
Naituma WhatsApp.
Itume kwenye chat hapo, kwenye chat yetu ya Zoom hapo.
Okay.
So
Chat. Paste. Hii hapo.
Okay, so mimi na copy, so nikisha copy nikienda kwenye nani yangu, naenda kwenye address yangu, nachagua hii wallet, alafu niseme 0.04. Haya, fungua, refresh page yako utaona.
Okay.
Ngoja, spending is bado inaenda. So labda let me share my screen up so I can show you what I did. Nilichofanya na
Imekuja hapa dola wait, let me show you.
Imekuja.
Imekuja this, wait. Sure. Inaonyesha $9.
Okay, nimekutumia $9 hapo mimi sasa hivi.
Okay.
Nilichofanya, ngoja nijifanye, let me make myself host again. Okay, nilichofanya, let me share my screen so you can see. I just went on pump.fun. Okay, so you can see my screen.
Yeah, I can now.
Nimecopy address yako ile ambayo ulinitumia hapa. Should I kwenye message zetu hapa kwenye call yetu, kwenye hii meeting, unaona? I came on our chat kwenye message hapa, so unaona screen broadcast.
I can see your screen.
You should be able to see my screen now. Okay,
Now I can. Now I'm seeing it.
so nichukua hii address nikaicopy, umeona? Nilipocopy nikaenda kwenye pump.fun. This is my address here. I came to account, nikasema send, nikapaste account yako hapo, umeona? Nilivyopaste nikakutumia, nikasend hapo, nikapaste account yako nikakutumia, umeona? So wewe ulivyoenda kwenye Phantom wallet yako umepokea, si ndio? Ukirefresh hapo umepokea, si ndio? So you can go and press send.
Unaweza kubonyeza swap hapa. Sasa if you can share your screen, it will be easier. Let me make you host so you can share your screen and then I'll show you how to buy tokens now. Kwa sasa hivi una balance, si ndio?
Eh.
So you see, you can share on your phone. So you know how to share screen.
How do I
So on the call here, unaona kwenye participants hapa.
Participants then.
So mimi nakufanya unakuwa host. Okay. Now as a host, you can go hapa chini, you can go and see option ya share screen. Unaona hapo chini hapo kuna mic, mute, video, participants and share.
Share, unaona kuna share hapa.
Bonyeza share hiyo.
Haya, alafu screen sio?
Yeah.
Zoom. Yeah.
Okay.
Are you seeing my screen?
Yes, I'm seeing the screen. Sasa nenda kafungue application ya Phantom.
Hii hapo.
So umeona hiyo Yeah, I see it.
Are you seeing it?
So hiyo mimi ndio nimekutumia wewe sasa, umeona? Sasa hivi you have una balance ya kuna ya. So mimi nimejifanya kuwa wakala wako. Kwa maana mimi hapo nakudai dola 9.73. Umenipata? So you can send that money back to me or you can trade it. Sasa. Umenipata? So that's how simple and quick.
Ambao kutrade wananunua token fulani.
Yes, unaona ilivyokuwa rahisi wewe kuipata, umeipata like instantly. Kwa kunipa tu account yako tumia.
Yeah, sure.
Nimejua na kutumia Solana, ningekutumia Ethereum ingekuwa the same thing over and over. Okay? Yes. Tupo sawa mpaka any questions mpaka hapo?
Yeah. Kwa hiyo hii hapa ambayo ninayo sasa hivi, hii hapa is it yani ni Solana au is it USDT? Yani nieleze kidogo hapo.
Hizo ni Solana ambazo ni 0.04 Solana sasa hivi ni sawa sawa na shilingi dola sawa na dola 9.
Solana.
Umenipata? Yaani unaona hapo sasa hivi Solana leo, unaona sasa hivi kuna kwenye angalia screen yako. So unaona hapo kuna una 9.74 USD still.
Nimeangalia.
Hizo ni sawa sawa na 0.04 Solana. Lakini unaona hapo chini kuna 0. Negative 0.44. Ina maana leo Solana imeshuka 4.36%
Ah, okay.
Thamani yake. So unaweza ukashangaa Solana ukizishikilia, ina maana thamani ya Solana ikipanda bei, wewe una 0.04 Solana, si ndio? Zikipanda bei unaweza hiyo balance yako ikawa dola 10, dola 5 au ikashuka mpaka dola 1, dola 2 kulingana na jinsi thamani ya Solana inavyokuwa inapanda na kushuka.
Na kushuka.
Sasa thamani ya Solana inapanda na kushuka kwa sababu gani? Solana ni tokens ambazo watu wananunua na kuuza kila siku, si ndio? Ina maana watu wengi wakiwa wanazihitaji, demand yake ikiwa kubwa, thamani yake itapungua, demand yake ikiwa chini, thamani yake itapanda. Sasa hapo tunaingia kwenye trading na kujua value, si ndio? Kwa hiyo tumejifunza wallet ni nini, aina gani za wallet na nini kinachoshikiliwa kwenye ambazo ni hizo tokens, ndio? Hizi tokens sasa hivi nimeweza kuonyesha jinsi ya kutuma na kuzipokea. Umeona jinsi ya kutuma, unachagua hapo, unapokea either Solana kwenye network hiyo, si ndio? Ukitaka kutuma pia kubonyeza send hapo, unaweza ukanitumia mimi ukanirudishia, nikikupa account yangu unanitumia, au una swap, au unaweza ukaswap. Swap ina maana unashikilia dhamana tofauti tofauti, unabadilisha hiyo Solana yako kwenda kitu kingine.
Kitu,
Okay, si tuko pamoja mpaka hapo?
Na tuko pamoja na.
Okay. So now that you have 0.4 Solana, ni wewe sasa kuamua unazitumia kufanya nini. Unaziinvest, unazitrade, unazishikilia tu mpaka zitakapopanda thamani. Sasa kama leo zimeshuka thamani 0.4, ina maana kesho inaweza zikapanda au ikashuka zaidi. That's the whole point of trading digital, kama asset yoyote unayoshikilia.
Na Okay.
Sawa? Yeah. So the same way you can, hata shilingi unaona ikiwa inatradiwa na dola inabadilika over time, si ndio?
Mm.
Exchange rate ya BOT kila siku wanatuma tofauti tofauti, ukiwa unafuatilia.
Sasa sasa kwa mfano labda sinaweza pia hata after hours labda ikapanda, sio?
Yeah. Every day.
Sasa kwa mfano hapo labda ikapanda, sema ikaenda ikaenda labda hata around labda dola 30 nini hivyo.
Yeah.
Sasa to get that as an, yani kama nipate, yani kama iwe nitaka ni convert labda iwe hela ya Kitanzania.
Una exchange sasa, una trade, unaweza ukaswap hapo. Unaweza swap hapo. Unaona hiyo USDC? Unaona kuna USDC na kuna kidude kama cheupe kwenye nani hapo. Unaona hiyo? Sasa hiyo kidude cheupe ni maana USDC kwenye network ya Solana. Okay, so USDC na USDT, bonyeza tena kwenye USDT hapo. Unaona tena hapo kuna T, kuna US, bonyeza USD, USDC, bonyeza hapo. Okay. So you see hizo ni Solana. Unaona USDT hiyo?
Hii hapa.
Ehe. Hizo zote ni stable coins hizo. Unanipata? Ina maana hizo zenyewe ni sawasawa na dola. Kwa hiyo ukizibadilisha zenyewe hazipandi na kushuka, zinabaki hivyo hivyo. Kwa ina maana wewe Solana yako hiyo ukiswap kwenda kutoka kwenye USDC, kutoka kwenye Solana kwenda USDT. Ina maana bonyeza hapo Sol. Unaona hapo kwenye Solana, hapo kwenye Solana chini yake kuna Sol. Inakuonyesha unazo 0 0.03. Unaziona hizo? Bonyeza hapo. Bonyeza hizo namba. Simu yako isipigwe, kate tu.
Wait, wait.
I'll go back kwenye, rudi kule kwenye Phantom. Okay, so ina maana sasa hivi ukiswap unaona kutoka Solana kwenda kwenye USDT utakata dola 2 ambao ndo utapata hiyo dola 7.9.
Tisa, eh.
Sasa hizi unaweza ukazitoa sasa, unazioff-ramp vipi hizi? Unazituma kwenda kwenye account kama ile OKC au Binance. Kule ndio unaweza ukapata ukakutana na traders. Unanipata?
Eh.
Alafu wanafanya P2P. Kwa hiyo P2P inabidi ujisajili, uweke kitambulisho, utoe kwenye M-Pesa. Au unaweza ukanitumia mimi kama Victor, sababu unajua bana Victor, nakutumia hapa dola 30, nitumie mimi M-Pesa.
Ah, okay, yeah. Hapo ndo nilikuwa naishi. Nilikuwa nasema kwa mfano kama mimi sina kitambulisho wala nini, nikiitaka ndo na kwa mfano kutumia hiyo afu ndo na change.
Eh, mimi na change na kutumia. So na mimi naona okay, nimereceive. So na hapo mimi nimekutumia umepata, si ndio?
Eh, yeah, sure.
Ina maana nakwambia bana, hapa simekutumia kama dola 9, piga hesabu ya hesabu ngapi nitumie mimi kwenye M-Pesa. Wewe si unaweza kufanya exchange.
Okay, kuna kwa mfano nikitaka kudeposit naweza banga kutumia labda 20,000 alafu ukaiconvert into kama hivi ukanitumia mimi hapa, sio?
Lakini nakutumia sasa kulingana na rate iliyopo pale. Maana mimi nikienda kwenye Binance, unaangalia, naingia Binance, angalia rate ikoje na kutumia na mimi nisiingia, sababu na mimi nitalipa, nitachajiwa hela ya kuconvert na hela ya kutuma. Umeona? So kuna watu ndo maana ma traders, sorry, ma traders P2P wanafanya kama biashara. Umeona?
No. Eh.
Wanakuambia wewe da, sijui kuna slide simu yangu hapa na mute. Anasema wewe una M-Pesa lakini wewe una token. Mimi M-Pesa mimi nakutumia token sababu mimi na tokens nazishikilia. Umeona, umenipata mpaka hapo?
Yeah, sure.
Either utumie mwenzako, hiyo ni informal, au formally utumie OKC au Binance, ufungue kitambulisho chako na nini, wenyewe wanaunganisha na P2P, unaweza uka trade. Okay?
No, okay.
So unaona hapo imeshuka, ilikuwa 9.7, imeshuka, ilikuwa 78, sasa umeona imeshuka in real time, umeiona.
Eh.
Sasa hiyo ndo the reason why tuna trade hizi, tunapenda kushikilia hizi digital coin kwa sababu zina volatility, zina movement, watu wana invest, watu wanatoa hela. So ukishikilia hela yako benki inabaki vile vile. So, unless umefungua savings account, lakini huku unaweza ukacheza na hizi volatility kupata faida na pia unaweza ukapata hasara. So don't think it's only one way kwamba utapata tu hela. Sasa inabidi uwe makini, uwe in sync na kinachoendelea, ujue kwa nini hii kitu ina thamani, kwa nini haina thamani, ili unapokuwa una trade unajua unashikilia token gani na faida yake inakuwa kiasi gani. So usipagawe tu na gains kwamba itapanda, elewa kwamba kinachopanda pia kinafanya nini,
Kinashuka.
Kinacho investment, the idea is ili ujue yeah, muda gani mzuri wa kushikilia kitu ili upate faida nzuri.
Kinashuka, ya, sure. Must come down.
So I don't know how much time we have, but maybe on the next session now we can tunaweza tukaanza kufikiria, okay, how do I identify what to trade, what not to trade?
Basi basi, because I had almost like three questions. Nilikuwa nataka kuambiaje? Kwanza, kwa mfano, ni mimi ni kama na hold hii Solana sasa hivi. Inaweza ikapanda mpaka labda tuseme kiasi gani?
Sasa hiyo ni kuguess, huwezi kujua itapanda kiasi gani. Hizo ni vitu vingi na vinachangia kitu kupanda. Wewe unadhani kwa nini kitu kinapanda thamani?
Demand yake. Demand maybe.
Hello?
Nasema
Kusikii.
unanisikia?
Okay. Demand.
Nasema Demand.
Umesema demand. Okay. You can stop sharing your screen kama internet inakuwa slow. You can
Okay. Option.
Okay, I can share. Demand ndio inafanya kitu kinapanda bei, si ndio? Na kama demand inafanya kitu kinapanda bei, demand kwa nini watu why would someone demand something? What causes people something to be demanded by people?
Ikiwa insufficient.
What do you mean by insufficient?
Yani maybe inaita, yani but something not make something to be demanded. Ikiwa kinahitajika afu kipo labda hakiko sana, kipo kichache labda.
Okay, supply, si ndio? Supply. That's supply. Okay, that's a good one. That's a good one. So umeona sasa hivyo, there's no right or wrong answer. It's more about perception ya jinsi ya kuelewa. Okay, so tumesema demand inafanya kitu kinakuwa kinapendwa na watu, si ndio? Afu wingi wake au uchache wake, which is the supply, si ndio? So just think the same way unavyofikiria hivyo, but look at it from that perspective. I always keep forgetting this password. So supply inaongezeka na kupungua kulingana na matumizi, si ndio? Yeah, tuko pamoja mpaka hapo?
Yeah, sure.
So tumesema demand inafanya kitu kinapanda bei. Ndio tumeuliza swali kwa nini itapanda Solana, why would Solana go up in value, si ndio? Sababu ya demand, na demand ina demand ina ya sababu ya supply, either wingi au nini, lakini pia utility. Kwa nini, why would you want? Kwa sababu ya kitu kazi inayoifanya, si ndio? Kama mimi nikikupa kitu ambacho hakina thamani hautakichukua bro, kwa sababu unajua sitaweza kukitumia. Yeah, so the reason I'm narudia rudia hivi vitu kwa sababu I want to simplify it, iwe rahisi kuelewa, ili unapoenda kushiriki kwenye uchumi wa kidijitali usiende na hizi fantasy za kwenda ku get rich quick, lakini ukienda na uelewa inakuwa rahisi kujua muda gani naingia ili niweze kuchukua the maximum profit.
Kuchukua ya hivyo. Au ni yani it's the same question, lakini ndio umesema you will tell it on the next session, ni kwamba muda gani ni mzuri wa kutrade, unajuaje kwamba hii token itaenda kuleta faida ndani ya muda fulani, unajuaje kama hii hapa ni scam token, unajuaje kama hii hapa ni stable one, yani hivyo.
Yes. Yeah, exactly. So hivyo vitu ni research. So mimi nitachokufundisha ni how to knowledge gani unayo unapoenda ku research, ujue kitu gani cha kuangalia, kitu gani cha kutoka. Lakini there's no guarantee. The guarantee is, can I have enough skill set, niwe na ujuzi wa kutambua ili ninavyofanya maamuzi, sababu maamuzi unafanya ni mawili tu bro. Always remember, you're either buying or selling it, right?
Yeah, sure.
But when you're holding something, you're holding it because you know this is going to go up in value, so I can sell it later, au hii kitu imekuwa over leverage, so I need to sell it now. Unapata? Sasa kuna vitu vingi unatakiwa ujue, yani ina maana, lakini cha muhimu na cha sekondari ndio cha msingi ni kujua kwamba inabidi uwe in sync with what's happening overall, nini kitu gani kinaendelea. Kama sasa hivi unaona watu wengi wanaongelea ma token, ma bitcoin, manini, so ni kuwa makini kwamba if a lot of people are talking about it, I mean the demand is high, si ndio?
If the demand is high, na mean the supply, si ndio?
Yeah, sure.
The supply itakuwa inapungua. Wewe muda gani mzuri wa kuuza kitu?
Inapungua, eh.
Watu wanapokuwa wanakitafuta au dunia nzima ikiwa nakitaka?
Dunia ikiwa nakitaka.
Ndio muda mzuri wa kuuza, si ndio? Hapo unanisikia?
Eh.
Yaani kama dunia nzima inataka Bitcoin, wanataka kununua, si ndio?
Nakusikia, nakusikia.
Tuseme dunia nzima wanataka kununua Bitcoin. Wewe sasa hivi ukaenda ukanunua Bitcoin sasa hivi, si utakuwa mweu kwa sababu dunia nzima inataka. Ina maana ukienda kununua pale, either umekuja na hela ndefu, sio hela ndogo, kwa sababu kumbuka kama watu wengi wanakitaka, supply iko juu. Sawa? So ina maana supply itapungua, inabidi usubiri, usinunue kitu wakati watu wengi wanakitaka, kwa sababu watu wengi wananunua ili wakauze, si ndio? Hamna mtu anayenunua, majority ya watu wananunua ili wauze bei ikiwa, kwa unataka kununua bei ikiwa chini na unataka kuuza bei ikiwa juu. So
Juu, okay, yeah.
don't overcomplicate things in life. So yani usinunue kitu wakati kiko bei iko juu, kudhani kwamba bei itaenda juu zaidi. Ah ah, nunua kitu wakati bei iko chini, ukiuza wakati kina bei kubwa.
Iko chini.
Na ili ununue kitu wakati kiko na bei chini, inabidi uwe unajua biashara iko kitu, ili ujue kabisa kama sasa hivi hiki kitu kina thamani kubwa, lakini watu hawajajua thamani yake, ndio maana wanakiuza kwa bei ya chini, si ndio?
Ah, okay.
Lakini watu wengi wakishajua thamani yake kitapanda bei, na mimi nikinunua wakati bei kidogo, nitakiuza wakati bei ipo juu. Sawa?
Iko juu.
Yeah, so kujua hivi vitu itasaidia kwenye session ya pili inayofuatia.
Yeah, sure.
So maybe next session we can go over like jinsi ya kuknow how to get into the market, jinsi ya kufanya miamala, kwa nini tunanunua kitu na kwa nini tunakuwa in sync. Kuna videos za mwisho zile, if you go on my YouTube I talk about like zile news bila nini, jinsi ya kuangalia news, jinsi ya kufanya, sababu vina matter. Okay? Yeah, but I think
Okay, fine.
for now I think that's good. Tumeshaona jinsi ya kunanili ya kufungua wallet, jinsi ya kupokea, umepata, kutumia hapo umepata. So it's not a scam, it's a real wallet. Now it has money in it. You've seen the cash come in, right?
Yeah, sure.
So don't go trade that money.
Yeah, sure. Thanks a lot, bro. Thanks a lot.
No worries. Sasa usichome hiyo mwanangu, ishikilie, hold it so we can see.
Yeah, I'm holding it. Yeah, I'm holding it.
Kumbuka, I would say chukua screenshot sasa hivi ilipo, and then next time when we meet we'll see itakuwa wapi.
Yeah.
I don't think it'll be a crazy movement, but you'll see how far it's moved.
Ah, okay.
Yeah?
Ah, okay. I mean, I'm holding it mpaka at the time nione kama sasa hivi the thing has value.
It has value right now, so just hold on to it. If you want to put more, you can also put more. I would say $20 will be a good place to start. Yeah, so an extra $10 will be also a good thing to add. Afu uanze kushikilia hivi vicoin vidogo vidogo. So next session tutaanza kufikiria, we'll try to play around with this coin, see if we can flip one coin or something and see.
Ah, okay.
Yeah?
Yeah, sure.
That's poa mwanangu. Any questions before we sign off?
Alafu pia nilisikia kwamba something ambayo yani something ambayo it's trending ndo kitu ambacho niseme kwa mfano kama sasa hivi Trump coin nasikia iko juu.
Yes, kama iko juu, again, you don't wanna, kama iko juu, fikiria mtu aliyenunua wakati iko chini. Sasa hivi atakuwa anafanya nini? Sasa hivi
Atakuwa anapata hela za atakuwa anauza.
Atakuwa anauza. Kwa wewe utaenda kununua, utaenda kuuza. Kitu
Mimi kwa sababu price yake iko juu, I can't go and buy. Kwa hiyo naacha kwanza mpaka hapa ikishuka ndo nanunua, then nasubiri ipande ndo niuze.
Exactly. So kitu kikiwa kina trend, kuwa makini, sio muda wa kwenda kukinunua. Sababu kikiwa kina trend ina maana kishapita muda wake yani.
Kununua.
Aminigi hivyo kwamba kitu kikiwa kina trend sio muda wa kununua.
Yeah.
Usinunue, don't buy the trend. Don't follow the trend.
Okay.
Right? Follow the trend kama wewe ni trader na una capital kubwa, that's when you follow trend.
Okay.
If you're an investor, you don't follow trend, you follow fundamentals. Kwa nini unakuwa una identify like a Trump coin before it becomes popular. Kwa hiyo investor ni yaani ukiwa mjanja maana umenunua Trump coin wakati iko 0.1, ikiwa $1.
No, okay.
Umeona? I would say the most important thing to do Kuwa na ujuzi na skill set ya kununua kitu wakati kiko bei ya chini, ili kikipanda bei unakuwa na faida, lakini usinunue kitu kwa sababu kimeshakuwa, oh, kila mtu anakiongelea sasa hivi. Kama kila mtu anakiongelea, it's no longer as valuable.
Yeah, sure.
Alright, so always it's almost like reverse psychology. So next time maybe go angalia hii kitu, fanya hii watu till the next session. Maybe we can have a session Saturday or tonight. I don't know, maybe tomorrow night or Saturday.
Leo you won't be able to have a meeting usiku?
No. Leo saa 1 nitakuwa somewhere. If I finish mapema nitakuwa nitakushtua, but if I don't, I don't think itakuwa possible. Again, eh, nipo safari, ningekuwa nimetulia, ningekuwa home ingekuwa rahisi.
Aya, basi hamna shida.
I can set up my session. But I see tukichagua muda mmoja inakuwa rahisi kupanga. Kama uko serious, you can join every time, but we can just pick one time ambao tunakuwa tunajua bana, okay. Hata mimi nikipanga miadi yangu najua muda fulani na session, kwa nakuwa naiandaa.
Basi wewe hapo plan, najua una vitu vingi na mambo mengi, kwa hiyo plan tu muda fulani ndio nitakuwa niko free kutoa session. Wewe utaniambia tu mimi at any time, mimi nitaangalia hata kama sijui, yani I will try my best at that time, hata kama ni kuna kitu nafanya, I will try to stop kwanza tuingie kwenye session.
Amazing. But I'll give you an update and then we can talk about all those things.
Yeah, alafu apart from that, hata kuna muda pia ukiona kwamba sasa hivi niko free, you can teach me something, I'm ready yani.
I'll say maybe we open a WhatsApp group and then we can start sharing there, invite watu wengine pia so we can add value.
Okay, fine, no problem, no problem.
All right, my G. Well, always a pleasure. Thanks for joining. We will keep it. We'll keep chopping.
Okay, fine. Thanks for your time.
No worries, my guy. Stay blessed.
Okay, bye. Okay, same.
Kawe mtu wa Mungu, usiwe mtu wa mataifa, sawa?
Amina, amina, amina.
Ah, pamoja bro.
Aya.
I'm gonna stop sharing the screen now and call it a session. Peace.